Kwa kunradhi na rasilimali katika kaunti mbalimbali, na mzozo huo pengine utatatuliwa Jumanne katika bunge. Tunaye Bwana Stewart Mazamba, ni seneta wa Kilifi na huyu vile vile ni jaji mstaafu. Na vile vile tunaye ndugu Cyrus Jirongo ambaye alikuwa mbunge wa Lugari zamani na pia aliwahi kuwa waziri. Na Bwana Jirongo, wewe kwa maoni yako, maanake unapoangalia walivyopiga kura maseneta, baadhi wali kutoka magharibi mwa Kenya walipinga, seneta wa Kakamega kwa mfano, Vihiga na kadhalika. Unasemaje? Kwa sababu inaonekana hao pia waliangalia mfumo si sawa.
Mi natoa maoni yangu. Mheshimiwa Senator Mathayo ni mtetezi na ni lazima atetee wale ambao walimpigia kura. Jambo amelilete la kusema first class citizen na second class citizen. Sasa swali langu ni ndogo zaidi. Kama nyinyi hamuna hesabu ya watu wengi, wewe unataka mtu wa upande wako apewe shilingi 10 na mtu wa Nairobi au mtu wa Kakamega apewe sumuni, na wote ni wananchi wa taifa letu. Sasa ni nani second class citizen hapa? Wewe kutetea mtu wako apate zaidi kuliko yule mkazi wa Western Province na mkazi wa Kiambu na mkazi wa Nairobi, wewe unarudisha hao kuwa second class citizen na wako sasa awe first class citizen. Tumezungumzia ukosaji wa maendeleo kwa maeneo fulani katika taifa letu, na Equalization Fund ikawekwa katika katiba itumike kwa miaka 20. Leo ni miaka zaidi ya 8, karibu 8 tangu tuwe na serikali za ukatuzi. Hii Equalization Fund, nataka Mheshimiwa Mathayo aniambie imefanya nini kwa watu wa Kilifi, imefanya nini kwa watu wa Tana River, imefanya nini kwa watu wa Wajir, au hii Equalization Fund iko tu kwa makaratasi, hela zingine hizo hela hawapatiwi? Na kama wanapatiwa hizo hela, ni kazi gani zimefanya kuinua maisha ya wakazi ambao waliwachwa nyuma kihistoria, ili miaka ijayo ingine 12 imebaki, ikiisha watakuwa wamefikia kiwango ya Wakenya wengine wote. Na ndio tunasema kila Mkenya ni sawa na Mkenya mwingine wowote mahali popote, awe Mturkana, awe Mkisii. Kama serikali inatoa shilingi 1 kwa mtu, inatoa kwa binadamu, sio kwa ukubwa wa eneo. Na kama ni mambo ya kuzungumzia, wengi wa watu katika serikali, sitaki kuonekana mimi ni mbaguzi, lakini ukiangalia serikali hii ambayo tuko nayo, niambie ni watu wangapi wakubwa ambao wanatoka eneo la North Eastern? Alafu niambie nambari hiyo inalingana na wakubwa ambao wanatoka eneo la Magharibi, eneo la Nairobi na maeneo mengine yoyote.
Lakini Bwana Jirongo, kuna hili swala baadhi ya watu wanalalamika kwamba huu mgao unapunguzwa. Kwa mfano kama ulikuwa unapata pengine bilioni 4.2 alafu upate bilioni 3.8 kwa mfano, unaona milioni 400 zimekatwa. We huoni kwamba kibinadamu mtu lazima ashtuke kama alikuwa gavana anatarajia mgao huo na upunguzwe wakati huu? Huoni kuna shida hapo?
Ndio tuna shida hapo, anakubali, lakini sasa shida sio ukubwa wa hela, shida ni matumizi za hela. Na nilikuambia the national blueprint was supposed to inform the county development plan, lakini sasa magavana wakati walijakuliwa, wengi wao walipotea kwa sababu yale tulikuwa tukiona, gavana amebebewa kiti kwa pickup, kiti red, akae aonekane ni rais mdogo wa jimbo, lakini ukatuzi ulimaanika ya kwamba hela ziende kwa mwananchi. Ubaya hizi hela zinatolewa lakini hazimfikii mwananchi.
Miaka 8 huwezi kuniambia hata kama ulikuwa unapata bilioni 2 peke yake, hizo ni bilioni 16. Nionyeshe mradi mmoja wa maana ambao umefanya kwa miaka hii zote, ndio tujue ukatuzi unafanya kazi. Kwa hivyo nakubaliana na Mathayo ya kwamba hakuna second class citizen in this republic, na kwa hivyo msiwafanye wale ambao walizaa zaidi kuwa second class citizen kwa sababu wewe ulifanya family planning. Kama ni ushuru, ni wananchi ambao wanatoa ushuru, na ushuru mkubwa zaidi katika taifa letu ni VAT. VAT iko kwa kila kitu. Kwa hivyo wingi wa watu vile vile unachangia kikubwa mapato ya serikali. Serikali haichimbi pesa, pesa zinatoka kwa wananchi.
Naam, Bwana Madzayo, unaweza kujibu hizo tuhuma. Wewe unasemaje?
Kitu cha kwanza ambacho mimi nataka pengine kieleweke
Naam.
ni kwamba sisi kama maseneta, majukumu yetu makubwa ama kazi yetu kubwa zaidi ni kutetea katika maadili ya fedha zinazokwenda katika kaunti anayowakilisha ndani ya bunge la Senate. Hiyo ni kulinganishana na kipengele cha 96 cha katiba ya kwamba seneta kazi yake muhimu itakuwa ni hiyo. Jambo la pili ni kwamba hakuna seneta ambaye katika ule ugavi serikali imepeana kitita cha pesa cha shilingi bilioni 316, na tokea tuanze hili bunge la Senate mwaka 2013 tumekuwa kila mwaka kila seneta anawahi kupata haki yake, na kama kuna maongezo zaidi kulinganishana na vile kesi yake ilivyo, tunaweza kumpatia pesa zaidi. Hakuja kuwa katika historia ya hii Senate miaka 8 iliyokwisha, kama vile ndugu yangu Jirongo anavyosema, na mimi namheshimu kabisa, ni kwamba yeye yuko sawa tokea tuanze mpaka hivi sasa. Kila seneta amekuwa akitetea pesa zake ziende nyumbani kisawasawa zinazokuja ndani ya bunge la Senate, na hiyo ndio kazi yetu ya kwanza. Ili zikifika kule nyumbani, gavana ana uwezo wa kufanya vile anavyofanya. Si jukumu letu sisi leo kuwa wewe ndio watchman wa gavana, kumwangalia umepeleka ngapi, umepeleka 10 billion, okay, sawa sawa, jenga hospitali hapa, jenga barabara hapa, jenga ECD hapa, fanya maendeleo fulani, fanya contract hii. Hilo ni jukumu la administration ya governor. Na ikiwa governor ameshindwa na kazi ama amezembea na ile kazi, basi ni jukumu la kile kitengo cha serikali cha EACC, EACC Anti-Corruption, yaani kile kitengo cha kuangalia mambo ya ufisadi ndani ya serikali za ugatuzi, kuona ya kwamba imechunguza na kama kuna uchunguzi kutengeza recommendations na kupeleka straight kwa DCI ambaye yeye ndio mkubwa wa mambo ya uchunguzi, achunguze ajue ni kitu gani kinadhiri katika pale yale aliyoambiwa kwamba yameibiwa.
EACC.
Alafu yeye anaweza kurecommend kwa DPP kwamba hawa kumekuwa na hivi na hivi na hivi, kwa hiyo wewe nenda kotini. Kabla ya hapo itakuwa Auditor General amefanya kazi yake. Na Auditor General kama amefanya kazi yake ni kwamba ameandika ripoti, yeye anaweza kuingia pale, anaweza kuitisha file, anaweza kukagua, akajua kwamba kuna ufisadi katika eneo fulani, akaliweka wazi, akasema hivi ndio mambo yanavyoendelea katika kaunti hii. Na hivyo ndio ilikuwa taratibu ya bunge la Senate ikipata zile ripoti. Na kama kuna kipengele chochote ambacho kina shida fulani, mimi sijaona hicho, na si jukumu la seneta. Na mimi nataka kusema wazi kabisa, si jukumu la seneta kwamba wewe umekuwa Auditor General sasa.
Naam.
Na hiyo nikisema hivyo ni kwamba ninazingatia mambo mingi sana katika hii taratibu za watu kuelewa majukumu ya seneta na majukumu ya governor.
Naam.
Kitu ambacho nataka kieleweke wazi kabisa ni kwamba ikiwa governor amefanya makosa, basi ni haki kushtakiwa. Lakini kama governor hajafanya makosa, wewe hata ukapanda kwa stage ukasema kama vile ndugu yangu anavyosema ya kwamba huyu amefanya kazi gani, Equalization Fund imefanya kazi gani, wewe hukupewa majukumu hayo.
Naam. Naam.
Wewe hukupewa majukumu ya kwamba wewe ni DCI, wewe hukupewa majukumu ya kwamba wewe ni EACC, wewe hukupewa majukumu ya kwamba wewe ni DPP, wewe sio Auditor General.
Tuko Seneta Madzayo, tuko katika kumalizia malizia. Mheshimiwa Jirongo, nakupa dakika moja unusu, sema hoja yako ya mwisho.
Hoja yangu ya mwisho ni kwamba katika hii BBI, vile mwenzangu Seneta Madzayo amesema, Senate ipewe nguvu. Jambo lingine muhimu, tuhakikishe kwamba tumeweka institutions that guarantee fair play. Hizi institution amezungumzia DPP, DCI na nini na nini, anaelewa kwamba corruption ina uwezo wake wa kupigana, na ameona corruption ikipigana katika taifa letu. Kwa hivyo tuangalie how do we put institutions in place that guarantee fair play?
Naam.
How do we give a senator the muscle that he requires to play his oversight authority much more effectively, and also other institutions?
Naam, asante Seneta Madzayo, nakupa dakika moja unusu tumalize ili Frida Mwaka aingie, nimemuona mzima mzima.
Kitu ambacho mimi nataka kusema ndugu yangu Paul ni kwamba huu mchezo wa ugavi wa pesa na huu uzembe ambao umeletwa ndani ya Senate na haya mahesabu, ratiba hizi wanaweza kutuweza pale mbele, sisi tutazipinga vilivyo. Na tukizipinga ni kwa sababu zinalegeza uhusiano wa Wakenya wote katika nchi yetu. Tunataka Kenya iwe nchi moja, lakini ikiwa Kenya itagawanywa mapande ya katikati, ya kwamba kuna Wakenya wengine ni bora zaidi ya Wakenya wengine, hiyo sisi tutapinga. Na nikisema hivyo, hakuna theory ambayo ya kwamba kuna senator ambaye ataenda nyumbani atapoteza hizi pesa. La pili ni kwamba Kenya sote tuko katika mstari mmoja, tunaenda kama ndugu tunaopendana.
Naam.
Lakini kwa sasa katika nyadhifa za serikali, mimi nataka kusema tu ya kwamba angalia sasa, kama sisi watu wa pwani, port imeenda, ni jambo la aibu. Sijaona katika ulimwengu kwamba port ya baharini inaweza kutolewa ikapelekwa kwenye ardhi. Hii ni mara ya kwanza kwamba hii port imetoka Mombasa imeenda mpaka huko sijui kunaitwa Mai Mahiu huko Naivasha huko, na si Naivasha, ni Mai Mahiu kwa Kisaka huko kwa forest ambako hata hakuna port.
Naam.
Sasa dalili ni kwamba mnataka kuua uchumi wa Mombasa, na ukiua uchumi wa Mombasa unaua uchumi wa pwani. Kitu cha pili ni kwamba tahadhari ya kwamba Kenya, sisi tutasema pwani si Kenya, kwa sababu ikiwa mtendo utakuwa namna hii kwamba watu wa pwani watatengwa, watu wa Northeastern watatengwa, tunaangalia hii Kenya iko chini ya rais mmoja ama tuko na marais wawili, ama Kenya imegawanyika katikati katika vipande viwili.
Na cha mwisho. Naam. Naam, asante sana. Huyu amekuwa ni Seneta Stewart Madzayo ambaye ni jaji mstaafu na vile vile seneta wa Kilifi. Ameongea, amekuja kwa meno ya juu mwisho mwisho kuhusiana na suala hili la ugavi wa fedha. Na vile vile tumekuwa na ndugu Cyrus Jirongo ambaye ni mbunge wa zamani wa Lugari, hali kadhalika alikuwa waziri katika serikali ya rais mstaafu Daniel Toroitich arap Moi. Mimi ni Paul Nabisho, endelea kutazama vipindi vya KTN News kwa muda usiokuwa mrefu. KTN Leo Weekend inakujia na Frida Mwaka.